Siku ya leo nataka nikufundishe mambo makuu ambayo hutakiwi kuyazingatia, yani visiwe vigezo vyako vikuu katika kutafuta mwanamke wa kuoa. Bahati mbaya ama nzuri, kila mwanamume huwa ana vigezo vyake vya kuangalia ni yupi mwanamke aliye sahihi kwenye maisha yake, lakini sababu ya mob psychology, wanaume wengi duniani kote kuna vigezo ambavyo wameviseti kama standard za kutafuta mwanamke wa kuoa. Kuna vitu vitano ambavyo wanaume wengi wamekuwa wakivichukulia kama sababu kuu za kuoa, lakini zimewaingiza kwenye changamoto na mtafaruko mkubwa sana kwenye mahusiano yao. Siku ya leo nataka nikufundishe hizo sababu ambazo ni changamoto, usije ukazizingatia, yani zisiwe sababu kuu za kuweza kumwoa mwanamke. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kunapata kila ambacho nitakuwa nakuwekea hapa kwenye channel kwa manufaa yako. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Namba moja, usimuoe mwanamke kwa sababu unampenda. Kumbuka kuna upendo ambao unaweza ukapotea kwa hisia. Usimpende kwa sababu anavyozungumza, kwa sababu anavyotembea, kwa sababu ya maumbile yake ukaoa. Kumbuka upendo huwa ni hisia na hisia zinaweza zikakata muda wote. Usimuoe mwanamke kwa sababu ya kumpenda, ila muoe mwanamke kwa sababu anaweza kusimama sehemu akatimiza wajibu wake kama mwanamke na akaweza kukusaidia wewe kwenda kutimiza ndoto yako. Kumbuka ndoa ya kwanza Adamu ya Eva, Mungu alimleta Eva kwa Adamu ili aweze kumsaidia kwenye majukumu yake, ili aweze kutimiza ile adhima na kazi aliyokuwa amempatia. Watu wengi wanapoachana, mara nyingi ukijaribu kuwahoji watakwambia, yani yule mwanamke mimi nilikuwa nampenda lakini alichonifanyia, yani yule mwanaume mimi nilikuwa nampenda lakini sikutarajia. Ukimuuliza kwa hiyo unaweza kurudiana naye, anakuambia nampenda lakini siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa nini? Upendo hauwezi kutosheleza kuwa bind watu pamoja daima kama mwanamke hawezi kusimama sehemu yake ya kuweza kutimiza wajibu wake. Na ndio maana babu zetu na bibi zetu kipindi cha nyuma walikuwa wanaweza kukaa pamoja kwa muda mrefu, hata walikuwa hawaambizani I love you, I miss you, nikinywa maji na kuona kwenye glasi na kuota umekula baby, umefanyaje. Walikuwa hata hawaambizani maneno kama hayo, lakini walikuwa na uwezo wa kuishi sana kwa muda mrefu pasipo kutengana, tofauti na kipindi cha sasa ambacho watu wengi wanatangaziana upendo, wanaambizana maneno mengi ya kimahaba, lakini ni rahisi sana kutengana. Zamani babu na bibi walikuwa na uwezo wa kwenda kulima, inajulikana nani anabeba jembe, nani anabeba kiporo. Wakirudi nyumbani inajulikana nani anabeba maji, nani anabeba jembe, na wakifika nyumbani inajulikana mama anaingia jikoni anapika, na babu amekaa sehemu fulani amesubiria chakula. Akishakula anajua majukumu yake ni kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya chumvi na kwa ajili ya mboga, lakini mama anajua anatakiwa akae nyumbani atunze na kulea watoto. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatambua wajibu na majukumu yake, na mwisho wa siku waliweza kustahimili. Na ndio maana anatakiwa muoe mwanamke ambaye anaweza kutambua wajibu na majukumu yake, na kama ni upendo utengenezwe katika nyanja hiyo. Lakini siku hizi unaweza ukaona kwa sababu ya haki sawa, mwanaume na mwanamke wote wanaweza wakatoka. Kama baba ni pilot, hata mama anaweza kutamani kuwa pilot. Kama baba ni dereva, hata mama anaweza kutamani kuwa dereva. Mwisho wa siku wote wanarudi nyumbani wamechoka, anakosa nani amwandalie chakula mwingine. Mama akimwandalia chakula mume wake anaweza kumwekea kwenye meza akamwambia chakula kile pale na maji yale kule, anamuonyesha hata kwa mdomo. Inashindikana mwanamke kusimama kwenye majukumu yake na baba kusimama kwenye majukumu yake. Kwa hiyo ni vizuri unapomuoa mwanamke uhakikishe anaweza kusimama kwenye majukumu yake kama mwanamke, na si kumpenda kwa sababu ya hisia tu. Upendo peke yake wa hisia hauwezi kudumu. Namba mbili, usimuoe mwanamke kwa sababu ya kigezo cha uzuri. Bahati mbaya uzuri upo kwenye jicho la mtu linalotazama. Ndio maana mtu anaweza kuangalia mwanamke fulani akasema huyu mwanamke mbona mzuri, na mwingine akaangalia mwingine akaona mbona mbaya, lakini kuna zile standard ambazo zipo kwa kila mwanaume, akiangalia anasema wow. Sasa hizo zisikutishe. Tafiti zinaonyesha wanaume wengi ambao wamefanikiwa kifedha wameoa wanawake wengi wa kawaida kwa zile standard ambazo wanaume wengi wanazitazama, wanaona ni za kuvutia. Tizama kwenye mageti mengi ya kifahari, wanawake wanaotoka wanaendesha magari ya kifahari wanakuwa ni wale wenye sura za kawaida kama za kwetu. Na kuna msemo ama dhana ambayo wanaume wengi wanayo, wanakuambia kwamba wanawake wengi wabaya wabaya huwa wanajidai. Kumbe sio kweli. Wanawake wale wenye sura za kawaida sio kwamba wanajidai, huwa hawaamini kama wanaweza kuwa wanapendwa kirahisi rahisi. Unapomuita ama unapomwambia jambo la kawaida linalohusiana na mapenzi, huwa anakuwa na wasiwasi kama hajapendwa, na akishathibitisha kama anapendwa kweli, basi anakuwa ni Mtu anaweza kuwa mbunifu sana, anaweza kujitahidi kuwa na discipline sana, kwa sababu anaamini tabia ndio zinaweza zikambeba. Hana umbile, hana shepu, hana mwonekano na hana rangi ya kuweza kumbeba. Na hao wanawake wengi unakuta wana maadili ya kuweza kutunza familia zao. Mwanamke mzuri na anayejitambua kwamba mimi ni mzuri, mara nyingi huwa kuna vitu havifanyi kwa standard za kumpendezea mwanaume kila siku. Moja, wanawindwa sana na wanaume kiasi kwamba anaweza kukawa na wewe, anaweza kuomba 10,000 ukawa 10,000 huna, kumbe inbox kuna mtu mwingine anamwahidi 100,000, anakuacha wewe, anaenda kwa yule anayemwahidi 100,000. Lakini kuna nyakati hata yule aliyemwahidi 100,000 anapungukiwa, anamwacha, anaenda kwa mtu mwingine. Mwisho wa siku wanaume wengi anatembea nao, anajikuta yuko kwenye madanguro. Ndio maana wanawake wale wenye mvuto haswa unawakuta wako kwenye madanguro, hawapo kwenye mageti makali ya kutengeneza ndoa na waume zao. Kwa hiyo sababu ya uzuri isiyo kigezo kikubwa sana cha kukufanya uweze kumuoa mwanamke kama hawezi kukutii na kama hawezi kuona wajibu wake kama mwanamke. Namba tatu, usimuoe mwanamke kwa sababu eti hapendi pesa. Wapo wanaume wengi ambao wanaangalia wanawake wasiopenda pesa ndio wanawaona ni wanawake sahihi wa kuoa. Kwa nini ujiandae kuja kuwa maskini? Kwa nini usimjaribu mtakapokuwa matajiri itakuwaje? Mjaribu katika hisia mbalimbali za kuweza kutumia fedha. Kuna nyakati unaweza kumpatia fedha ukaangalia akiwa na fedha anaweza kununua nini? Je, anabadilika katika mazingira yapi? Ile fedha uliyompatia atanunua nini na nini? Unaweza kumtest katika mazingira haya, kwa sababu unapokuwa na mwanamke, kumbuka atakuwa ni msaidizi wako, anaweza kuwa pia ni mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha zako, anaweza kuwa ni manager wa fedha zako. Kwa hiyo unaweza kumtesti katika nyanja hizo za kifedha. Usiangalie hapendi fedha tu, hapendi fedha. Nani kakwambia utakuja kuwa maskini? Namba nne, usimuoe mwanamke eti kwa sababu mmekutana kwenye nyumba za ibada. Wapo wanaume wengi ambao wamepata changamoto kwenye mahusiano kwa sababu waliwaamini wanawake kwa sababu wamekutana kwenye nyumba za ibada. Kumbuka, kwenye nyumba za ibada ni sehemu ambapo huwezi kumtambua mtu kwa sababu kuna vitu ambavyo ni common. Kumbuka, huwezi kukuta mtu kavaa mlegezo kwenye nyumba ya ibada. Kumbuka, hutokutana na mtu kwenye nyumba ya ibada akwambie oya ni gei tano ni aje na vitu kama hivyo. Atakwambia Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, na kama ni sehemu za msikitini atakwambia asalamu alaikum. Utashindwa kutambua yale mambo ambayo unaweza kuyapima anapokuwa huru. Sehemu pekee ambayo unaweza kumpima mtu tabia na mienendo yake ni sehemu ambapo unaweza kumkuta yuko huru kuvaa anavyotaka, kuzungumza anavyozungumza na kutenda ama kutumia vile anavyohitaji yeye. Sijasema usimuoe kabisa uliyekutana naye kwenye nyumba za ibada, hapana, ila tafuta mazingira ambapo unaweza kumtambua akiwa nje ya ibada. Ni vipi anatenda, ni ipi tabia yake, ni yapi anayoyafanya akiwa huru, anaweza kuwa faida kwako unapoingia naye kwenye mahusiano. Namba tano na muhimu zaidi, usioe kama huna kazi. Priority ya Mungu kwa mwanaume ya kwanza ni kazi kabla ya mwanamke. Ndio maana Adamu alivyoumbwa, kitu cha kwanza alichopewa, alipewa kazi na Mungu. Alivyoona kazi zinamshinda, akaona haitoshi yeye kuwa peke yake, ikabidi aletewe mwanamke wa kuweza kuwa msaidizi wake. Na ndio maana unapokutana na mwanamke, muda mwingine anataka kujua wewe unafanya kazi gani, ili ajue ni kitu gani ambacho atakuja kukusaidia. Japo ipo dhana kwamba mwanamke anayekuuliza kazi unayoifanya kwamba anahitaji kukuchuna. No, sometime mwanamke anaweza kuwa yuko sahihi, anataka kujua ni kitu gani ambacho atakuja kukusaidia yeye kama msaidizi wako. Kwa hiyo jitahidi usiingie kwenye mtego wa kuoa bila kazi, unaweza kuja kujuta. Nikushukuru kwa kuwa umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa mwendelezo wa mafunzo mbalimbali, mahusiano na uchumi, tafadhali usiache kufuatilia, na ili uweze kuona kila ninachokuwekea kwenye channel, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Na kama umependa hii video, usisahau kuweka alama ya like hapo chini. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera.